Ujenzi wa daraja la Selander litakalounganisha eneo la Coco Beach na Aghakan kupitia baharini jijini Dar es Salaam unatarajiwa kuanza mwezi Juni mwakani baada ya serikali ya Tanzania kukamilisha mchakato wa upatikanaji wa fedha za ujenzi kutoka benki ya Exim ya Korea.
Rais Dr. John Pombe Magufuli amesema hayo muda mfupi baada ya kufanya mazungumzo na balozi wa Jamhuri ya Korea hapa nchini Song Jong-yong Ikulu jijini Dar es Salaam. Rais Magufuli amesema ujenzi wa daraja hilo litakalokuwa na urefu wa kilomita 7 zikiwemo kilomita 1.4 zitakazopita baharini unatarajiwa kukamilika mwaka 2020 na daraja hilo litasaidia kupunguza adha ya msongamano wa magari katika jiji la Dar es Salaam.
Process ya kulijenga hili daraja la Selander zinaendelea vizuri, kwa sababu sasa hivi kampuni ya Kikorea ambayo inafanya design iko kwenye hatua za mwisho na tenda zinategemewa kutangazwa kwenye mwezi wa 3 mwaka kesho, na tenda zile zitaenda haraka. Kwa hiyo mambo yakienda vizuri, ujenzi unaweza ukaanza kati ya mwezi wa 6 mwaka kesho.
Kwa upande wake, balozi wa Korea hapa nchini ametoa salamu za pole kufuatia maafa ya tetemeko la ardhi yaliyotokea mkoani Kagera na mikoa ya jirani, na ameahidi kuwa Korea itatuma timu ya wataalamu kuja kuona namna ya kusaidia.
Hapa Kazi 2. Hapa Kazi 2 is the best policy to develop Tanzania economy and promote bilateral cooperation between Tanzania and the Republic of Korea. Particularly, I make effort to build a new Selander Bridge in Dar es Salaam.
Wakati huo huo, Rais Magufuli amekutana na kufanya mazungumzo na balozi wa Urusi hapa nchini Yuri Popovi, ambapo viongozi hao wamekubaliana kuendelea kuimarisha uhusiano na ushirikiano wa kihistoria baina ya nchi hizo mbili, huku wakitilia mkazo katika kukuza biashara na uwekezaji. Faraja Kihongole, Dar es Salaam.
Naam.